Hii leo tuko hapa na moja kati ya viongozi lakini pia moja kati ya wanasiasa. Inawezekana wakati fulani umewahi kumsikia kwenye mambo fulani fulani ya kisiasa siasa miaka hiyo kidogo, lakini kwa sasa yupo katika nafasi ya utendaji zaidi. Karibu sana ndugu yetu, habari ya kwako?
Asante sana Mr. Mengere.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu nipo salama, lakini pia nishukuru sana Nuru FM. Kimsingi Nuru FM inaweza kawa ni faraja, lakini ukitoa faraja ni habari. Ukitoa habari sisi wengine tunasema ni wapenzi wa kuisikiliza Nuru, na hasa eneo letu la kiutawala la tarafa ya Idodi ambako mimi ni afisa tarafa wa tarafa ya Idodi na kwa majina naitwa Mapesa Makalla. Kama ambavyo umesema mwanzo, kwa sasa tunaitumikia serikali kwenye kipande hicho cha tarafa ya Idodi. Kwa hiyo niwashukuru sana Nuru kwa ushirikiano ambao umeendelea kuutoa na hasa kwa wananchi wa tarafa ya Idodi.
Mapesa Makalla, wengi wamekufahamu katika siasa lakini sasa hivi ni afisa tarafa. Haujamisi siasa kidogo?
Oh, unajua mtoto jinsi unavyomlea ndivyo ambavyo matamanio yake huwa baadaye. Yaani ukimwambia mtoto ninatamani ujue kuja kuwa rubani, au ukamwambia mtoto uwe kuwa daktari au uje kuwa mwalimu, of course ataanza kukua kwa kufikiria hayo, kwa kutarajia kwamba siku moja atakuwa daktari au polisi au mwalimu, kwa vile ambavyo ulikuwa unamjenga wewe. Kwa na mimi nimejengwa katika misingi hiyo, kwanza kwa asili ya familia kwamba ni familia ya kiuongozi toka tulikozaliwa na damu yetu, lakini cha pili ni shukuru Chama cha Mapinduzi na hasa mkoa wa Iringa na wilaya ya Iringa, lakini nyumbani kabisa kata ya Mgama katika wilaya ya Iringa ambako wamenilea kama kiongozi wa vijana kwenye ngazi ya kata, chipukizi kwenye ngazi ya kata, baadaye mjumbe wa kamati za utekelezaji za wilaya, na baadaye kuwa mwenyekiti wa wilaya, baadaye kuwa mwenezi wa CCM wa wilaya. Pamoja na umbile langu au mwili wangu mdogo, lakini nimehudumu katika hayo mazingira. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunilea kuwa kiongozi, lakini kwa kunilea kuwa sehemu ya utumishi wa umma na baadaye kwenda serikalini. Kuna kuwepo kwa maana ya zile lapsha lapsha za kisiasa, lakini kimsingi kwa sasa naanza kuzisahau kwa sababu muda mwingi nafikiria kuwahudumia wananchi wa tarafa ya Idodi. Kwa hiyo masuala ya siasa tunajikuta tunayaweka kando, unawahudumia wananchi wote wa tarafa ya Idodi ambao wengi kwa tarafa ya Idodi ni watu watulivu. Na utagundua sisi tumefanya siasa za kikimkiki, ukizungumza sehemu za Migori, Ifunda, alafu ukapelekwa Idodi, unaona kama unateleza kwa maana ya utumishi wa umma. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kuwa watulivu na hatuna siasa kule zaidi ya kazi.
Okay. Tuna mengi ya kuzungumza kama ambavyo umemsikia hapa mwenyewe. Amehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya chama, lakini sasa hivi anaitumikia serikali kwa maana ya nafasi ya afisa tarafa, tarafa ya Idodi. Kabla ya yote, mtu akitaka kuifahamu Idodi vizuri kwa maana ya jiografia yake, watu wake, lakini pia shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika pale ni zipi haswa kwa ufupi?
Kwanza tarafa ya Idodi ipo wilaya ya Iringa, ambako mkuu wa wilaya ya Iringa anaitwa Benjamin Sitta. Katika mkoa wa Iringa ambapo mkuu wa mkoa anaitwa Kheri James. Tupo upande wa magharibi. Sisi tupo zoni ya bonde la Ufa, ambapo ndiko ambako kuna fursa kubwa tatu. Fursa kubwa ya kwanza ni bonde la Ufa ambalo kimsingi linategemewa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo ukija huko kuna hali ya joto ambayo ina favor mazao kama mpunga, ufuta na alizeti kwa sasa. Lakini eneo hili pia ndilo ambalo lina hifadhi ya taifa kubwa ambayo ni ya pili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ruaha National Park. Na huko tarafa ya Idodi ndiko ambako kuna faa zaidi kujenga hoteli kwa sababu ni karibu, kuna faa zaidi kujenga campsites, kwa mtu ambaye anahitaji kujenga lodge, kwa mtu ambaye anahitaji kujenga kumbi za kisasa, kwa maana tunakoelekea ndio lango kuu la utalii kusini. Kwa hiyo wakaribie kwenye tarafa ya Idodi. Jambo la mwisho ni eneo, ukizungumza bonde la Ufa ni eneo ambalo ni favored kwa mifugo. Kwa hiyo huko sisi tunaweza tukawa mboga ya majani sisi ukituletea ni utalii, ila sisi kula nyama ya mbuzi na nyama ya ng'ombe basi huko ni chakula ambacho tunakila kila wakati. Kwa hiyo karibuni kwa wale ambao tuna minada ya ng'ombe, tuna minada ya mbuzi na kondoo ambayo inafanyika kila mwezi mara moja. Kwa hiyo wakaribie ili kuendelea kuweka, lakini wale wanahitaji kufuga, yapo maeneo ya ufugaji. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Tarafa ya Idodi.
Okay. Kwa ufupi ni kwamba mapesa unaongoza binadamu pamoja na wanyama.
Ya, ni sahihi kabisa. Na sisi huko kukutana na tembo, fisi kawaida. Asubuhi kumsalimia ng'ombe habari za saizi ni jambo la kawaida. Kunywa supu ya mbuzi asubuhi ni jambo la kawaida. Ni kama vile ambaye yupo Dar es Salaam kukutana na ngisi, tembo, nani samaki ni jambo la kawaida kwake. Kwa hiyo na sisi huko kwetu ni vitu ambavyo tumevizoea.
Okay. Sawa. Kabla hatuja kwenda mbali sana, kama ambavyo mtujuza kwamba tarafa Idodi ina fursa mbalimbali. Ukitizama kwa sasa tuna kama siku moja hivi kuna janga la moto ambalo limetokea katika soko la mashine tatu lililopo hapa manispaa ya Iringa. Natamani kufahamu mahusiano yenu kwa maana ya namna gani mlikuwa mnalitegemea soko la mashine tatu katika uagizaji wa bidhaa ama ninyi kuleta bidhaa, na kuungua kwa hili soko limewaathiri kwa namna gani wakazi wa tarafa ya Idodi?
Kwanza mimi niseme niwape pole sana wafanyabiashara wote wa soko la mashine tatu katika manispaa ya Iringa. Kimsingi soko lile linahudumia almost mkoa mzima, lakini kwetu sisi tarafa ya Idodi ndani ya wilaya ya Iringa ni waathirika wakubwa kwa sababu kuu moja. Unajua sisi kule tunalima sana mpunga, lakini tunatumia sana mbuzi na ng'ombe. Kwa ukizungumza kitu kinaitwa mboga mboga, tulikuwa tunategemea soko la mashine tatu kwa kuagiza kwenye mabasi yanasafiri leo tunauza kesho, au otherwise zitoke maeneo ya Kidamari. Pili, nyanya. Kule sisi akili yetu tunahitaji arumasi ya mpunga. Ukituambia sisi nyanya tunaona unatupotezea muda. Kwa hiyo nyanya tulikuwa tunazichukua mashine tatu. Kwa hiyo utagundua habari za viungo vyote unavyovijua wewe, karoti, hoho. Sisi tunalima dhahabu ya mpunga, ng'ombe na mbuzi. Hivyo vingine vyote tunavitegemea kutoka soko la mashine tatu. Kwa hiyo sisi tumeathirika kwa kiwango kikubwa, kwa maana bei zitakuwa juu, kwa maana ndilo eneo ambalo tulikuwa tunalitegemea, lakini itafika mahali watu hawatapata tunasema ile milo kamili yenye virutubisho, kwa maana hizi mboga mboga ndizo ambazo zinasababisha miili yetu kuwa na afya na kufanya kazi kwa weledi, kuzichimba hizo almasi za mpunga pamoja na ng'ombe na mbuzi na masuala ya utalii kwenye tarafa ya Idodi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa pole, lakini tumpongeze mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Benjamin Sitta kwa hatua alizozichukua kwenda kuwapa pole wahanga, lakini kipekee sana sisi kama wananchi wa tarafa ya Idodi pia tumshukuru sana mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ndugu Salim Abri almaarufu Asasi kwa kwenda kuzungumza pia na wale wahanga, lakini kuwatia moyo na kuona namna gani tumeambiwa chama tawala kitaweza pia kuwasapoti kwa namna gani waendeleze biashara zao kwa jinsi ambavyo wameangamia. Tumpongeze sana, moyo ule ni wa viongozi wachache. Na wakati huu niseme sisi watu wa Idodi tunaweza tukawa tunamshukuru, hajawahi kuisikia hii sauti, lakini tumshukuru pia hata kwa mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya kwenye jamii huyu ndugu Salim Abri. Kwa mfano kuna ujenzi ule wa jengo la mama na mtoto pale hospitali ya rufaa ya Iringa. Sisi wakazi wetu wanahudumiwa pale. Tuna vituo vya kisasa vya afya kwenye tarafa ya Idodi, kwa kila kata ina kituo cha afya, lakini huduma za kibingwa lazima tuende hospitali ya rufaa Iringa ambapo yeye ana mkono wake. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa moyo ambao ameendelea kuwaonesha hata kwa wafanyabiashara wa soko la mashine tatu.
Sawa, tuangazie kuhusiana na swala zima la kilimo. Pale mnalima sana mpunga na ndiyo zao tegemezi katika eneo lile, lakini tuna kama miezi michache hivi nilizuru katika eneo lile, nilijionea hali ilivyo kipindi ambacho wananchi walikuwa wanahangaika sana sana masuala mazima ya mvua. Wale ambao walibahatika kulima kidogo mahindi yaweze kuwasogeza, mvua ilikata na tukaona namna ambavyo hali iliweza kuathiri kwa namna kubwa sana. Kilimo cha mpunga ndicho kilimo ambacho mnakitegemea. Inawezekana mikakati mingi mmeiweka huko kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanakwenda kunufaika, lakini pia kufaidika na kilimo cha mpunga. Kwa namna gani mmetengeneza mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba huyu mkulima analima mpunga wake vizuri, swala la kumwagilia wanamwagilia salama wote katika maeneo yote ambayo yanahusika na kilimo cha mpunga katika zoni yote ya Idodi?
Kwanza mimi niseme neno moja. Mabadiliko ya tabia nchi ni janga la dunia nzima, na si Tanzania peke yake au mkoa wa Iringa peke yake. Ni janga ambalo lipo la kitaifa na la kidunia. Lakini sisi tunaendelea kuchukua tahadhari kama wananchi wa tarafa ya Idodi, na niwashukuru wananchi wa tarafa ya Idodi wameendelea kuchukua tahadhari kwa maana ya kuendelea kupambana kutumia maji kwa usahihi, lakini kuondoa migogoro ya matumizi ya maji yasiyo sahihi. Lakini tatu, namna gani kwa kile ambacho kinakuwa kimepatikana kwa wakati huo kufanya. Nne ambao ni ya msingi, ni shukuru serikali kuu pamoja na viongozi ambao Wamekuwa wakiwakilisha wananchi kwa maana ya mbunge Mheshimiwa William Lukuvi pamoja na madiwani wa tarafa nzima ya Idodi. Utagundua Mr. Mengele, sisi kule tuna skimu 6. Lakini katika hizi skimu 6 kila skimu imeshajengewa banio. Utazungumza Nyamahana wana banio, Mafuruto wana banio, Idodi wana banio, Mapogoro wana banio, Tungamarenga wana banio, Makifu wana banio. Hayo maeneo yote serikali imewekeza mkono. Kilichopo sasa ni kwa namna gani inajengewa mifereji sasa ya kudumu kwenda kuwahudumia watu. Kwa hiyo cha kwanza naomba nizielekeze pia viongozi wa skimu. Hizi skimu kama michango ya wananchi tutaelekeza kuanza kufanya ukarabati kidogo, ili pia na serikali inapoleta mkono basi tija na yale matumizi sahihi ya maji yawepo, basi tuwaelekeze fedha zile ambazo wanakusanya kutoka kwa wakulima na zile ambazo wanakusanya kama faini au vyanzo vingine vya mapato, waelekeze kwenda kujenga vigawa maji na kujenga mifereji hata kwa hatua ndogo, kama ni kilomita 1, kilomita 2, it is better. Na baadaye serikali tayari imeshaelekeza au imeshaleta uthamini wa kujengewa hizi skimu. Utagundua Idodi wana uthamini wa kujengewa bwawa ili kuondokana na kutegemea mvua. Kwa hiyo tayari serikali imeelekeza kujenga bwawa. Lakini ukienda skimu ya Mlambarasi ambayo ipo kata ya Mloa, inatokea Kipera kata ya Nzii, tayari wameshafanyiwa uthamini wa kujengewa kwa bilioni 22 ili kutoa maji mto Ruaha yaende yakahudumie kata ya Mloa kuna vijiji viwili vya msingi kwa maana ya Nyamahana pamoja na Ndorobo ambapo ni maarufu kwa Marizanga. Kwa hiyo utaona Makifu wamefanyiwa uthamini, Tungamarenga wameambiwa wamefanyiwa uthamini, lakini mwezi huu tunaozungumza wao wataletewa pia mashine ya kisasa ya kugrade mpunga pamoja na wanasema packaging, kwa maana ya vifungashio, namna bora ya kuufanya mchele upande thamani, lakini tusiuze mpunga, tuuze mchele kutoka tarafa ya Idodi. Na hii ndio challenge kubwa tulionao sisi, kwamba pamoja na ukame tulionao bado sisi tunalanguliwa mpunga na si mchele.
Na nitaka nikuulize kwamba huyu mkulima lengo lake ni kumsaidia aweze kujinusuru, kuondokana na wimbi la umaskini, lakini pia kile ambacho kwa maana anapolima basi aje kupata faida. Mmeweka mikakati gani pia kuhakikisha kwamba mtu anayelima basi aendi kuuza mpunga, anauza mchele, ili sasa watu waione ile ladha ya mchele kutoka Idodi? Kwa sababu kama utakuja mpunga huku mjini, mtu anaweza akaupackage ule mpunga akaenda kuweka chapa nyingine akaonekana umetoka sehemu nyingine. Mtu anautambuaje kama huu mpunga umetoka ama huu mchele umetoka Idodi ni tofauti na mchele katika eneo lingine, kwa maana mikakati ambayo imeiweka kama serikali Idodi?
Kwanza mimi ni mshukuru hata mkuu wa wilaya aliyepita ambaye sasa ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kheri James, kwa maana amekuwa akiwaelekeza wadau wetu na wawekezaji kuja kwenye tarafa ya Idodi. Lakini na mimi pia nimekuwa sehemu ya changizo ya eneo hilo, lakini pia nimshukuru mbunge. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza kusema hivi, sisi kama viongozi tumeanza kuwaelekeza wakulima waliopo Idodi kuacha tabia ya kuweka mpunga kupeleka kwenye magara Iringa mjini, bali wao wawekeze kwenye kununua vifaa ambavyo vitawafanya wapate fedha. Yaani kuna mtu ana uwezo wa kununua mashine ila yuko pale Idodi hataki kununua mashine. Yeye anaona tu ni bora kuuza nini? Mpunga. Na ndio maana watu wa wizarani sasa wamekuja kuonesha mfano sasa kwamba hata tuwaletee mashine ya kisasa ambayo ina grade mpunga, ambapo pale pale watapata faida ya pumba, watapata faida ya mchele utakaouzwa kwa bei kubwa kama grade A, utakopo wa grade ya kati kwa sababu mashine inapanga yenyewe. Pia utakopo wa kawaida. Kwa hiyo utajikuta mchele ule ambao wewe ulikuwa unanunua bei moja, unauza bei moja Iringa mjini kama ni 1200 au ni 1400, unajikuta kuna mchele utauza 2000, kuna mchele utauza 1800, afu kuna mchele utauza 1200. Lakini unakupa faida mara tatu zaidi ya vile ambavyo ungeuza awali. Kwa hiyo niwashukuru wizara, lakini ofisi ya mbunge, lakini ofisi ya mkuu wetu wa wilaya kwa maana ya kuendelea kuhamasisha wawekezaji, lakini kuishauri serikali sasa kuleta mashine ya mfano ambayo itapelekea image au tunasema change ideology kwa wananchi wetu ambao wana uchumi huo wa kuweza kununua mashine wenyewe na kuweka pale na kuhakikisha hawauzi mpunga, wanauza mchele.
Kwa hiyo ina maana tutaanza kuona utofauti ya mchele kutoka Idodi na maeneo mengine katika mikakati ambayo imeiweka.
Yes, na lakini pia hata ukiacha hilo, kwa sasa tunatofautiana.
Sisi tunalima sana rangi rangi ambayo ndio tamu zaidi na inanukia.
Tofauti gani?
Maeneo mengine wanalima salu ambayo tunaita ubwabwa wa kila yoyote yule anakula, na wewe ukiletewa unaweza usijue, ila sisi tunaujua rangi rangi, ule ndio rangi rangi.
Ule ambao uliniletea ndo rangi rangi.
Kwa hiyo sisi tunaijua rangi rangi, hata tukichukua tu hivi tunaijua.
Unanukia kweli ule.
Ila kuwasaidia wateja nje ya soko la Iringa ni lazima sasa tuwe na package zetu zinazoonesha mchele wa kutoka Idodi.
Okay, sawa. Makalla, kuna fursa ya ujenzi wa barabara kutoka Iringa mjini mpaka Msembe kwa maana ya mbuga ya Ruaha National Park, ambako pale ndipo tunasema kama ni sehemu ya kupumzikia sasa uende mbugani Ruaha National Park. Barabara ile imeleta unafuu wa namna gani katika tarafa Idodi, na utuambie tarafa Idodi imepitiwa kwa asilimia ngapi ya barabara ile?
Kwanza niseme ukizungumza barabara ya Iringa Ruaha National Park unazungumza pase kwamba barabara ile inatumika 90% na watu wa tarafa ya Idodi, lakini eneo kubwa la barabara ya Iringa Ruaha lipo kwenye tarafa ya Idodi ambao ni zaidi ya 60%. Kwa hiyo unazungumza 40% ipo upande wa manispaa na upande wa jimbo la Kalenga kwa maana ya kata mbili, kata tatu tu, kata ya Kalenga, kata ya Uranda pamoja na kata ya Nzi. Rest of majority ipo kwenye tarafa ya Idodi yote, kasoro kata moja tu ya Mahuninga. Kwa hiyo utagundua kwamba sisi kama watu wa tarafa ya Idodi tuishukuru serikali na viongozi ambao wamekuwa madarakani kwa wakati huo kuhakikisha kwamba tunajengewa barabara ya Ruaha National Park. Kwa sasa unaizungumza barabara ambayo wananchi wenyewe wanaona matamanio. Mimi nakumbuka wakati nakwenda kuripoti kazini, nakwenda tarafa ya Idodi, nilitumia masaa 3 kufika kituo cha kazi Idodi. Lakini leo mimi nikiwa natoka Idodi, nimesema nimeitwa kwenye kikao halmashauri au kwa mkuu wa wilaya, natumia saa 1. Kumbuka hapo ni changalawe ya kifusi ambacho kimewekwa kwa maana ya kwenda kuwekwa lami. Sasa kama natumia kwenye changalawe saa 1, je, kuna hiyo lami ambayo tunaambiwa ni ya kiwango cha kimataifa, ina maana itakuwa nusu saa au dakika 40, upo Iringa mjini, upo Ruaha National Park. Kwa hiyo niwakaribishe wakazi wa manispaa, wananchi waliopo nje na Tanzania, waliopo ndani ya Tanzania, kwamba geti la kuingilia Ruaha National Park lipo tarafa ya Idodi. Na eneo hili kwa sababu tayari linajengewa barabara ya kiwango cha lami, maana yake wewe ukitaka kustarehe kwa sasa, achana na habari za Iringa Mihami, njoo ustarehe upate nyama ambayo haijarara, nyama ambayo ng'ombe wake hajasafirishwa, ameshapata keshikeshi, yaani ameshakonda. Nyama unamtoa kijijini hapo, anachomwa hapo, ladha yake ni tofauti na nyama ya ng'ombe ambaye amesafirishwa kilomita 80 au kilomita 100. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sehemu hii sisi kwetu itakuwa ni sehemu ya kibiashara, lakini mpunga wetu na mchele wetu hatutakuja kuweka Iringa mjini. Mtu atakuwa na uwezo wa kuja kuchukua atipa katika tarafa ya Idodi na kupeleka masoko mengine, kama ni Kenya, kama ni Iringa mjini, kama ni Dar es Salaam, kama ni Mwanza, atachagua yeye.